Hapa nimekuja na tuangalie kidogo changamoto zinazowakabili vijana wa sasa. Changamoto ndio hiyo kubwa. Haya yote nitakayoyasema yanajengwa kwenye kuipenda dunia. Ya kwanza, masomo na mahusiano, elimu na siasa. Hizo ni changamoto zinazowakabili vijana siku hizi. Masuala ya masomo, atasoma somaje, atafaulu vipi, atakuja kuwa nani? Mahusiano, ataolewa kwa mtu wa aina gani, ataolewa lini, na huyo mtu atakuwaje, ataoa mtu wa namna gani, atakuwaje, na wataishi vipi? Mahusiano hayo ndio yanayowasumbua vijana siku hizi. Elimu kwa ujumla, kutafuta elimu, elimu gani inayofaa? Maana wapo walimu pia wa uongo hapa duniani, wanaweza wakakufundisha uongo na wewe usipokaa sawa unatekwa bwana. Na walimu wa uongo hawahangaiki na sisi wazee, wanajua sisi wazee tunaelewa, tunajua haya mambo. Hawahangaiki na sisi, wanahangaika na vijana. Kwa nini? Vijana sio wana nguvu. Vijana ndio ukiwatuma kabomoe, anaenda kubomoa, kaue, anaua. Nenda kafanya ushirikina huu, kafanya kakate kidole ili upate pesa, anaenda, anakubaliana na kila kitu, hata visivyofaa. Kwa kauli hii unayoisikia, nataka nikwambie, changamka kijana, uwe mwelevu, uwe na akili ya kujua mema na mabaya. Usipoyajua hayo umekwisha. Nimeshasema kuna walimu wa uongo huko nje, kuna manabii wa uongo, kuna wachungaji wanaopotosha pia, ambao wapo kimaslahi, wala hawahangaiki na wewe, wanataka pesa yako. Wapo, mtawatambua kwa matendo yao, mtawatambua kwa maisha yao na yale wanayoishi. Nimeshasema watu wanatafuta kila njia kutoa pesa yako mfukoni iwe ya kwao, kila njia. Kwa hiyo watakuletea kila kitu. Changamoto ya kwanza hiyo, masomo, mahusiano, elimu na siasa. Jaribu kutathmini kama kweli hivyo vitu haviwasumbui vijana na kuachia kazi. Changamoto ya pili, matumizi ya teknolojia, mambo ya mitandao. Mitandao ni miongoni mwa vitu vya kiteknolojia. Kijana anafikiria nipate simu kubwa, simu ya gharama. Ni mfanyakazi pengine ofisi fulani, anakuwa na simu kubwa ya gharama kuliko hata bosi wake. Unakuta mtoto ana simu kubwa, hata mimi watoto wangu saa zingine unakuta anakuwa na simu kubwa kuliko hata mimi baba yao au kuliko hata mama yao. Simu kubwa tena ya gharama, mpaka unashangaa inakuwa kwaje, pesa kapata wapi? Yaani hata kama ni kududuliza, anaduduliza, baadaye anakuja ananunua simu kwa ajili ya mawasiliano. Lakini hata simu ndogo tu ya gharama nafuu nayo inaweza kufanya mawasiliano bila shida. Kama hivyo havisumbui, kama hivyo haviwasumbui vijana, basi mtaniambia. Majadiliano ndo haya, kongamano ndo hili, mtaniambia kama hivyo kweli habari ya teknolojia na mitandao haisumbui vijana, mtaniambia. Mitandao, mtu anataka kila aina ya mtandao aingie, Facebook, WhatsApp, TikTok, sijui YouTube, Instagram na mitandao mingine, anataka aingie huko aposti vitu vyake, lakini sio kuposti tu, anataka aingie aangalie kuna nini. Viko vingine sio vya kuangalia wewe, vya kuangalia watu wengine. Wewe unakaa unaviangalia, vinakuharibu akili, vinakutoa kwenye reli, unaingia mazingira potofu. Kuwa makini, uwe selective, yaani wewe unachagua vya kuangalia. Sio kila channel huwa tunaangalia. Channel zingine huwa tunaziacha, zipo pale, sio kwa ajili yako, kwa watu wengine. Wewe mtu wa Mungu, huna sababu ya kuanza kuhangaika na hizo channel. Mbona zipo? Zipo ndio. Maisha na uchumi nayo ni changamoto inayosumbua vijana. Maisha na uchumi, nitaishije? Nitakula nini? Nitavaa nini? Nitajenga wapi? Nitatafuta kiwanja wapi? Shamba itakuwaje? Mambo kama hayo yanasumbua vijana. Mnenaji wa neno, uyazingatie hayo pia, mkae myazungumze kiundani. Maisha na uchumi kwa vijana yanasumbua sana. Tunataja mafanikio, tunafanikiwaje sasa? Lazima kulitafakari. Ni changamoto mojawapo ambayo inasumbua vijana. Lakini Mwambie jirani yako, kutoboa inawezekana. Kutoboa kimaisha inawezekana.
Kutoboa inawezekana.
Mwambie jirani yako,
Kutoboa inawezekana.
mwambie tena, hajasikia. Mwambie kutoboa kimaisha inawezekana.
We jirani yako we. Kutoboa inawezekana.
Kuna swala la uchochezi na mitazamo.